Habari za kazi mume wangu, siku yako imeendaje leo?
Ni salama tu mke wangu, kila kitu kiko vizuri. Sijui wewe uko kazini kwenu.
Mbona kama unaficha kitu eh? James?
Nimesema kila kitu kiko sawa, kipo nashindwa kuelewa hapo?
James, mbona umekuwa mkali hivyo? Nisamee basi, sikutaka kukukwaza. Niliuliza tu kwa sababu nakujali mume wangu. Ila kama uko sawa basi.
Naomba kanitengee maji ya kuoga nije nioge then nile. Nimechoka sana, nataka niwahi kupumzika leo.
Sawa mume wangu, haina shida. Hii Mwadawa jamani, tulikukumbuka. Karibu tena kazini jamani, karibu sana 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 sana. Hatimaye jeshi la mtu mmoja umerudi. We mwanamke. Aha, asante. Asante sana Yurita. Ndio hivyo, nakuja kuendeleza gurudumu. Sina jinsi. Ni mkuu alikufuata au umeamua tu kuja mwenyewe? Aha. Yurita jamani, ningewezaje? Kazi sio babangu jue. Shule sio mzee Amiri. Ila yote kwa yote mkuu alinifuata, kanipa hiyo ofa. Nikaona sio mbaya, nirudi kazini, niepukane na upweke wa nyumbani. Si unajua tena nimetoka kwenye matatizo. Alafu nikae tu nyumbani? Hapana, nitarukwa na akili. Kwa nimeona bora nirudi shuleni, niendelee kufundisha wanafunzi wangu, nipate 100 200. Ila pole kwa matatizo. Mwadawa, mimi naamini kabisa wewe hujafanya hivyo vitu. Nilistuka sana nilivyosikia hizo habari. Na siku ile mpaka nilivyokuja kukuona kule magereza, nikaamini kweli jamani, maisha yanabadilika. Leo hii Mwadawa yuko jela, yuko nyuma ya nondo. Ila pole rafiki yangu, na karibu tena uraiani. Madam, matatizo ni kawaida kwa kila mtu. Yaani hayo niliyopitia ni funzo, na nashukuru Mungu nimejifunza kitu. Kwa hiyo wala hata kuna maajabu. Nimeenda, sasa hivi nimerudi. Mbaya zaidi ingekuwa ningebaki huko huko maisha yangu yote. Lakini upelelezi umefanyika, nimeonekana mimi sina hatia. Ndio hivyo, nimerudi tena uraiani. Namshukuru sana Mungu juu ya hili. Haya, mimi ngoja nikafundishe. Si unajua tena kihemhem cha siku ya kwanza. Naenda zangu darasani. Bye. Kaongea kistaarabu leo. Na nilikuwa namchimba tu. Huyu binti sidhani kama amebadilika. Ila kwa maongezi yake ya leo ameonekana ana busara sana. Tutajua huko mbeleni. Maana hiki kichwa ni kibovu. Utamwona leo yuko vizuri, kesho kacharuka hapa kama kapakwa pilipili kichaa. Aisha shoga yangu kipenzi, habari za siku? Nimekukumbuka sana. Hatimaye leo tumekutana tena kazini. Vipi, unaendeleaje? Wewe na familia yako? Aha. Mimi na familia yangu? Wala hata hazikuhusu habari zake. Wewe kama umekuja kazini, fanya kazi zako. Habari za mimi na familia yangu ondoa kabisa kichwani mwako. Umenielewa Mwadawa? Na kumbuka kitu kimoja. Huu ni mwaka mwingine. Sio zile enzi ambazo wewe ulikuwa unajidai na kuringa na kutapa. Sawa, naomba ukue. Sitaki malumbano na wewe, sitaki vita yoyote na wewe. Maneno yako ulioniambia siku ile gerezani bado nakumbuka.
Sasa kama umetoka, please naomba ujishikilie vizuri. Nadhani umenielewa. Oh, nilikuwa sijui. Kumbe napaswa kujishikilia mwenyewe. Okay, uwe na siku njema. Yaani nitajitahidi kadri ya uwezo wangu hichi kirusi kisiingie tena katika himaya yangu. Sasa hizi mkuu, samahani sana, naomba niongee na wewe.
Karibu kiti, Madamu Aisha.
Mkuu wangu, naomba utanisamehe kama nitakukwaza kwa maneno nitakayoongea. Mkuu, unajua kipindi cha nyuma hali yangu iliyopitia juu yangu mimi na Mwadawa, mpaka ikapelekea kukosana, mpaka chuki ikatawala kati yetu. Na kwa bahati mbaya mwenzangu naye pia ndo akapata matatizo, akaenda gerezani. Lakini hili swala la kurudisha tena hapa kazini inakuwaje? Unategemea tutafanya kazi kwa uhuru wakati unajua mwanzo mimi na yetu hatukuwa vizuri? Mimi nachoomba mkuu, naomba mpangie kitengo kingine, yaani kituo kingine cha kazi, yaani umhamishe tu kwa lazima. Hii hali itaninyima amani na nitashindwa kufundisha vizuri watoto. Tafadhali sana.
Madam, naelewa hali yako uliopitia nyuma na maamuzi ya Mwadawa kurudi hapa kazini katika kituo hiki sikufanya mimi peke yangu. Bodi ya shule na afisa elimu ndiye alifanya maamuzi hayo. Mimi nilitekeleza tu, sikuwa na jinsi. Na unajua kabisa afisa elimu ndo mkubwa wangu wa kazi, ningeshindwa kukataa. Mimi nachoomba tu mmalize tofauti zenu, muishi kama zamani. Nyinyi ni warafiki wakubwa. Mimi nahamia hapa katika kituo hiki cha kazi, nimewakuta nyinyi ni marafiki. Kwa nini leo mgombane kwa vitu ambavyo sio vikubwa eh? Malizeni tofauti.
Hakuna wa kutaka suluhu baina yetu, hakuna. Huwezi jua, sikukwambia tu. Tulivyoenda siku ile gerezani kumuona yeye, akaomba ongee na mimi, alinipa maneno makali sana, vitisho alinipa ni vingi. Hatimaye katoka. Kinachotegemewa hapo ni nini? Mnataka mpaka nitoke roho eh? Basi kama haitawezekana, nitaandika mimi barua ya kuhamishwa kituo ili tu nipate amani yangu ya moyo. Hamjali kabisa, hamjali. Mkuu, mimi nachoomba, kesho nitaleta barua yangu hapa ya kuomba uhamisho. Full stop.
Sidhani kama ni uamuzi wa busara. Na sawa, leta hiyo barua, mimi nitaiwasilisha kwa afisa elimu, kwa mratibu, then tutajua majibu ni nini. Kama utahamishwa itakuwa ni nafuu kwako. Sawa madam, unaweza tukaenda.
Asante. Ha? Shamte, unafanya nini hapa? Ha?
Nimefurahi sana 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 kukuona Aisha. Umependeza sana Aisha. Mpaka nakosa neno la kusema. Unaendeleaje?
Hilo sio swali nilokuuliza. Unafanya nini hapa nje ya eneo langu la kazi? Unafanya nini? Eh? Una mtoto humu ndani umekuja kuandikisha? Eh? Nijibu basi. Umeanza upumbavu wako, si ndivyo?
Mimi ni nani kwako mpaka unanikumbatia namna hii? Shamte, naomba uniheshimu, mimi ni mke wa mtu. Tafadhali sana. Tena tafadhali, tutaaibishana. Iwe mwanzo na mwisho. Kama una shughuli ya kufanya humo ndani, nenda. Ila kama umekuja kwa ajili yangu hapa, alo kitanuka.
Aisha, punguza hasira mama. Eh? Hasira hazisaidii. Kwanza kuna kitu kimenileta hapa. Nilikuja kuulizia kama umepata mzigo wako. Maana ni siku mbili tatu hivi sijafika hapa. Vipi, niambie, umezipenda?
Ha! Kumbe ni wewe. Kumbe ni wewe. Sikiliza Shamte, sikiliza kwa makini kabisa. Huo mchezo unataka kuuanza huo, mwisho wake ni mbaya sana. Tena ni mbaya mno. Kwa kukusaidia tu. Kwa kukusaidia. Ingia ndani kabebe vitu vyako ambavyo umeleta. Sawa? Ondoka hapa sasa hivi, sitaki kukuona. Nitakuitia polisi. Umenielewa? Yaani muda wote mimi nafikiri nawaza nani huyu analeta vitu ambavyo mimi simjui. Kumbe ni wewe Shamte. Naomba uniheshimu tafadhali, naomba uniheshimu mno. Nimemaliza. Ukirudia utanijua vizuri. Nipishe hapa muone kwanza.
Wewe ni wangu Aisha, Alfa na Omega, wewe ni wangu. Nimefurahi sana leo kuonana na wewe. Najua huu ni mwanzo tu, mbele ni mambo yatakuwa mazuri.